بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. ويقول أيضا: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. بقلب محترق حزين مملوء بالأسى والأحزان نتقدم إلى ولي العصر وصاحب هذا الزمان عجل الله تعالى فرجه الشريف، وقائد هذه الأمة ومرجعها ونائبها وولي أمرها الإمام الخامنئي المسدد دام ظله العالي، والمراجع العظام خصوصا زعيم الحوزات العلمية السيد السيستاني حفظه الله، والشعب الإيراني العزيز، والسيد سفير الجمهورية الإسلامية في تنزانيا دار السلام، وأتباع شيعة علي في البلد قاطبة لاستشهاد رئيس الجمهورية الإسلامية الإيرانية آية الله الدكتور إبراهيم رئيسي ووزير خارجيته والوفد المرافق له. بهذه الحادثة المؤلمة والمريرة نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتغمدهم في رحمته الواسعة وأن يجعل قبورهم روضة من رياض الجنة وأن ينور قبورهم بنور القرآن والعترة. آمين آمين يا رب العالمين. Baada ya kuyasema hayo kwa lugha ya Kiarabu, tukiyaelekeza kwa ndugu zetu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, lakini hususan kiongozi wetu wa kiroho Al-Imamu Al-Khamenei, naomba katika dakika hizi chache nimetengeneza unwani inayosema kwa lugha ya Kiarabu, umurun lan tunsa min as-Sayyid Ibrahim Raisi. Kuna mambo ambayo hayatosahauliwa kwa bwana mkubwa huyu rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Katika mambo ambayo hayatosahauliwa, la kwanza ni rajulun hauzawi. Jambo la kwanza, Said Ibrahimu Raisi ni mwana hauza, ni mtu aliyesoma hauza mpaka akafikilia pale alipofika. Na hii ni kuthibitisha kwamba hauza inaweza kutengeneza watu. Hii ni kuthibitisha kwamba hauza inaweza kuwatengeneza watu kama vile chuo kikuu au university inavyoweza kuwatengeneza watu. Na tusisahau kwamba Al-Imamu Al-Khomeini Al-Azim qaddasallahu asrarahu zakiya ni mwana hauza. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo la kulielewa na kulifahamu.
kwamba kumbe hauzatul ilmiya zinaweza kutengeneza watu wakafanya maajabu duniani. Hili ni jambo la kwanza muhimu. Lakini jambo la pili muhimu ni tawadhuuhu, unyenyekevu aliyokuwa nao. Ukijaribu kumsoma bwana mkubwa huyu na ukimwangalia, na hata nyinyi wenyewe mnaposhuhudia baadhi ya picha zake, angalia unyenyekevu aliyokuwa nao, tawadhuuhu. Na siku zote inna tawadhua min khisali lmuttaqi wa bihi taqiyu ila lmaali yartaqi. Siku zote unyenyekevu, kujishusha ni ishara ya uchamungu, na siku zote anaye uchamungu ndio unaoweza kumpandisha mtu juu. Kwa hivyo Said Raisi, mwana hauza, shekhe na Said anayevaa kilemba, moja ya sifa kubwa aliyokuwa nayo ni sifa ya unyenyekevu. Mwangalie wakati anapokwenda kwenye haram ya Bibi Maasuma au haram ya Al-Imam Ar-Ridha, ule unyenyekevu unaouona kwenye uso wake. Lakini angalia unyenyekevu aliyokuwa nao indama yakhtalitu maa aljamahir, wakati akijichanganya na watu wa kawaida. Nadhania wanaofuatilia habari wamemuona rais alipotembelea Syria, alipovipatabu vyombo vya usalama vinavyolinda usalama wake, alipoachana navyo akenda kwa watu wa kawaida kusalimiana nao, kana kwamba anajiona yuko Mazandarani au yuko Azerbaijan. Ishara ya unyenyekevu mkubwa aliyokuwa nao. Lakini angalia, pamoja na kwamba ni Ayatullah, Ayatullah maana yake ni mujtahid. Ayatullah maana yake ni mujtahid, na ndiyo maana katika moja ya vyeo alivyovifanya alikuwa ni qadhi, na katika fiqhi ya Jaafari huwezi kuwa qadhi mpaka uwe mujtahid. Lakini angalia, alikuwa anaposimama na kiongozi wa kiroho, anaposimama na waliyu amri almuslimin alimamu Alkhamenei, angalia alivyokuwa akimsemesha kwa unyenyekevu na kwa hishma ya hali ya juu. Lakini nitakuwa mchache wa fadhila. Miaka 10 iliyopita tulibahatika hapa Tanzania viongozi wa hauza kutembelea Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kipindi hicho Said Ibrahimu Raisi alikuwa ni kiongozi wa Markadul Imami Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Tulikuwepo pale viongozi wa hauza mamudara kutoka hauza tofauti za Tanzania. Saidu Raisi hakukubali aliposikia kwamba kuna viongozi wa hauza kutoka Tanzania, alivunja kikao alichokuwa nacho na akakimbia kuja kutuona. Tulimuona ni mtu mmoja mnyenyekevu wa kupita kiasi. Lakini jambo la tatu, shekhe hapa mudiri wetu wa Jamiatul Mustafa amegusia nyumba ya mama yake na nyumba yake ilivyokuwa ni nyumba ya kawaida, ilivyokuwa ni nyumba ya kawaida, ishara ya kwamba ni mtu hakuwa na anania. Na hili ni darsa muhimu la kulisoma, kwamba kumbe tunapokuwa na vyeo, malengo sio kujilimbikizia mali sisi na familia zetu. Kumbe malengo ni kwa ajili ya kuwatumikia watu. Rais wa nchi ni mtu mkubwa, angekuwa na haki mama yake aishi kwenye makasri na yeye amiliki makasri, lakini ubinafsi huo hakuwa nao. Alichokuwa nacho ni hiki kidogo, na shekhe anasema mpaka watu walikuwa hawajui vipi hii ni nyumba ya mzazi wake anayoishi. Kwa hivyo Said Raisi ameondoka duniani, rais wa nchi, lakini hana chochote. Walakin la astaghribu min hadha, hili kwangu sigeni. Nyote mtakumbuka mnaofuatilia habari, miaka kadhaa rais wa Jamhuri ya Kenya, Rais Moi, alipotembelea nchi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, Kipindi cha mwenyewe Al-Imamu Al-Khomeini Al-Azim qaddasallahu asrarahu zakiya, raisi wa Kenya kipindi hicho, Rais Moi, alipoonyeshwa nyumba ya Imam Khomeini hakuelewa, alichanganyikiwa. Kwa hivyo Sayyid Ibrahim Raisi, Mwenyezi Mungu amrehemu, kwa kweli katika mambo ya kuigwa kwa wale wenye wadhifa, kwa wale wenye masuulia ya kuwatumikia watu, moja ni kuondokana na kitu kinachoitwa ubinafsi. Wamenieleza baadhi ya watu waliotembelea Teheran, wakazuru kasri aliyokuwa anaishi Shah, ambayo huwezi kuitembelea kwa muda wa siku moja wala siku mbili ukaimaliza. Lakini Khomeini akaiacha ile, akakaa mahala kwa hapa Dar es Salaam ni wapi? Kwa hapa Dar es Salaam labda mtaa kwa Mtogolo, sijui Mtogolo, kwa Wazaramu ndani ndani huko Mtogole, ndiko alikochagua Khomeini, na ndiyo nyayo hizo hizo za Ayatullahi Asayid Ibrahimu Raisi. Lakini nilikuwa najiuliza hapa nikimfuatilia huyu bwana, na hili linathibitisha kwamba hakuwa mbinafsi na hakujilimbikizia. Tamanihi bishahada, Allahu akbar, kwamba alikuwa siku zote akitamani afe vita vitakatifu, akitumikia Uislamu, akitumikia na umma. Umurun lan tunsa min as-Sayyid Ibrahimu Raisi. Jambo la nne ni shajaatuhu. Kwanza naomba salawatu kabla ya kitu chochote. Ushujaa wake nataka ni uzungumze katika sehemu zifuatazo. Sehemu ya kwanza ni dunia ilipokuwa iko kimya, Qur'ani inachanwa hadharani na vyombo vya habari vinanyanyua. Ayatullahi Raisi amehudhuria ndani ya United Nation, ndani ya baraza la Umamil Muttahida, nchi zote zipo zimekaa, ameinyanyua Qur'an na kutaka Umoja wa Mataifa kitabu hiki kilindwe na kisichezewe. Ni ushujaa, si ushujaa? Lakini la pili ni ndani ya baraza la Umoja wa Mataifa kunyanyua picha ya Sheikh Qasim Suleiman, picha ya Haji Qasim Suleimani mbele za umma na kuambia umma kwamba huyu ndiye aliyepambana na ugaidi duniani. Lau si yeye, Daesh, Jabhatun Nusra, Al-Qaida, Jamaatu Sahaba wangekuwa wanatawala sehemu zote mpaka ardhi ya Tanzania. Haitaki swala watu hiyo. Kwa hivyo nasema ni ushujaa wa hali ya juu, na hakika lau si kazi kubwa aliyoifanya Haji Qasim Suleiman, leo wangekuwa shababu wako kwenye mipaka yetu, wangekuwa Al-Qaida wako kwenye mitaa yetu. Lakini jambo jingine katika ushujaa wa bwana mkubwa huyu ni katika kuendelea kwake kulitetea jambo la Palestine mpaka ameondoka duniani. Palestine ilikuwa iko mbele ya macho yake, na damu yake na msaada wake kwa Wafalestina waliotelekezwa ni Waislamu wote. Kambanga mkono. Na Wapalestina waliotelekezwa, Wapalestina Waislamu, Ahlusunnati Waljamaa, Al-Ashaira, Al-Maturidiya, waliotelekezwa ni Waislamu wote, waliotelekezwa ni Waarabu wenzi wao wote. Lakini Sayyid Ibrahim Ar-Raisi yeye mpaka anaanguka anapata ajali, bado kwenye kichwa chake ni kuisaidia Palestina.
Sallu ala Abul Qasim Muhammad.
Lakini mwisho Lakini mwisho na wala si mwisho, nayo mengi ya kusema, khidmatuhu li sha'bihi wa khidmatuhu limujtamaihi wa huwa min afdalil ibadat, kuwatumikia watu, kutatua kero za watu, kutatua changamoto za watu. Bwana mkubwa huyu alikuwa hatulii, lakini yote ni kuhisi kwake kwamba cheo ni dhamana. Khidmatuhu lishab. Warasulu lmustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallama yaqul, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, khidmatu nnas afdalul a'mal. Allahu akbar. Kuwatumikia watu, kutatua kero za watu ni katika ibada kubwa zaidi. Mwisho na wala si mwisho, nataka niwajuze tu kwamba hadha ar-rajulu al-azim tawalla hukma al-bilad fi yawmi wiladati al-imam ar-Ridha wa mata fi yawmi wiladati al-imam ar-Ridha. Amechaguliwa kama kiongozi siku aliyozaliwa imamu wa nane, Gharibul Ghuraba, Thaminul A'immati Nujaba, As-Sultan Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hivyo ameingia madarakani siku aliyozaliwa Ridha, ameondoka duniani siku aliyozaliwa Ridha. Lakini yeye ni rais wa nane katika marais wa Irani, na al-Imamu Ridha ni imamu wa nane katika silsila ya maimamu 12 salawatullahi wasalamuhu alayhim. Fasalamun alayhi yawma wulida wa yawma istushhida wa huwa fi dakhili at-ta'ira fi dakhili al-mirwaha khidmatan li sha'bihi. Wa salamun alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.